Nchi imeharibika, eti mwanaume anaoa mwanaume. Hizi ndio vitu Mama Ruto, Mama Do, na Mami Rachel Ruto alileta katika nchi yetu. Uoe mwanaume mwenzako, mimi nioe huyu 7 hours. Nani atakuwa bibi? Nani atakuwa bibi? Nikioa huyu, nani atakuwa bibi? So Dorcas, Mama Rachel Ruto na Ruto na Rigathi Gachagua, mmeharibu nchi yetu ya Kenya, mmechafua nchi yetu ya Kenya. Na nyinyi kama mnataka kuoana, asanteni sana Wakenya na pamoja na watu wa media. Leo ni siku mzuri kabisa ambayo nataka kushukuru wale ambao wanasimama na mayouth, wale ambao wanajua maisha ya mayouth, wale ambao wanajua shida iko hapa katika nchi yetu ya Kenya. Mtu mmoja ambaye nataka kupongeza na kumpigia asante katika bunge letu la mwananchi Jacaranda ni mama ambaye anaitwa Mama Sofia. Huyu mama ni mama mchapakazi. Huyu mama ni mama mwenye ana ubaguzi, ana roho mbaya, amesaidia watu wetu. Sasa hivi watu almost 100 wako kwa makazi. Watu 100 amepatia makazi, amebadilisha maisha ya watu, ana nature talent. Huyu Mama Sofia anasaidia watu, anasaidia mayouth, anasimama na mayouth, na sio mbunge, sio senator, sio women rep, sio president, ni mama tu mwenye pia anajituma. So sisi kama watu wa bunge la mwananchi Jacaranda leo tunamshukuru Mama Sofia ambayo anafanya kazi kwa ujasiri, ambayo anasaidia sisi wananchi. So Mama Sofia, tunakupenda na tunakupigia asante kubwa kwa kubadilisha maisha ya watu wa bunge na kupatia watu wa bunge kazi. Sasa unaona Kimbikimbi maisha yake imebadilika. Juzi walienda, last month walikuwa Dubai na Prince Indah kwa sababu tu ya huyu mama. So sisi tunampongeza na tunamwambia asanti Mama Sofia. Mtu wa pili ni Eric Omondi. Eric Omondi anasimama na mavijana. Juzi hapa ule kijana mwenye mvua ilikuwa inamnyeshea kwa nyumba yake, Eric Omondi alimsaidia. Eric Omondi alimrentia nyumba. Eric Omondi alisimama na yeye kama youth, kama kijana mdogo, kama sisi kwa sisi. Team sisi kwa sisi, na wapigia asante kwa kusimama na mayouth. Eric Omondi anasaidia mayouth, nataki kuona kama youth anateseka. So je, sisi tunajiuliza kati ya Eric Omondi na Sofia na President Ruto, nani mchapakazi? Sisi tunasema Mama Sofia ni mchapakazi na Eric Omondi ni mchapakazi kwa sababu huwa anasimama na mayouth. Sasa Rachel Ruto anasema eti yeye ndiye aliomba dola irudi chini. Ukitaka kuona mshenzi, ukitaka kujua mjinga, enda kwa Mama Dorcas. Anasema eti aliomba dola irudi chini, ma content creator wanyanyase watu, ma content creator wasipate pesa katika media yetu. Mr. William Ruto, ongea na bibi yako awache kuchezea wananchi. Watu wanajituma. Nyinyi munasema eti munaomba dola irudi chini. Ni mwenda wazimu, si mwenda wazimu? Ni ulevi, si ulevi? Ni ukiritimba, si ukiritimba? Ni ugalanes ama si ugalanes? Mtu anaomba eti dola irudi chini. Huyu ni ujinga ama si ujinga jamani? Na tukisema tunataka kushikwa. So sisi tunasema kama wananchi, hawa ndio watu wameleta lesbianism katika nchi yetu. Hawa ndio wameleta lesbianism katika nchi yetu. Nchi imeharibika, eti mwanaume anaoa mwanaume. Hizi ndio vitu Mama Ruto, Mama Do, na Mami Rachel Ruto alileta katika nchi yetu. Uoe mwanaume mwenzako, mimi nioe huyu 7 hours. Nani atakuwa bibi? Nani atakuwa bibi? Nikioa huyu, nani atakuwa bibi? So Dorcas, Mama Rachel Ruto na Ruto na Rigathi Gachagua, mmeharibu nchi yetu ya Kenya, mmechafua nchi yetu ya Kenya. Na nyinyi kama mnataka kuoana, Dorcas Ruto aoe Rigathi Gachagua, Ruto aoe nani? Aoe Gachagua, kwa sababu nyinyi ndio mlileta hizi vitu, vitu za kishenzi, vitu za Illuminati, vitu za devilness ndio mnaleta katika nchi yetu. Sisi tunakataa mambo kama hii, na sisi 2027, Mr. William Ruto, I'm assuring you, hautawahi ona hiyo kiti. Unaleta Beijing katika nchi yetu, anyonye damu yetu, auwe watu. Watu sahii wanakufa kwa accident, ajali barabarani sahii iko mingi, kwa sababu Beijing ananyonya damu ya Wakenya. Amewacha kunyonya damu ya watu wa Amerika. Beijing amekuja kuua watu wa Kenya.